Ukiishi ishi kama mwanajeshi. Pastor Gilak, niliambia hawa tuko kwa barak, na tukiwa kwa barak usiku lazima tusiamuke, tuamuke tunaomba hapa. Wakati mwingine tuko pale kwa prayer garden, wengine tuko hapa ndani. We are praying, we are praying. Ndio watu waaje hapo huku mbali na town wafunguliwe hapa. La sivyo tutaanza kuota na pastor ataanza kuota kwa nyumba yake, watendakazi wataota hapa, na kila mmoja anaota na different sound. Different sound. Inamaanisha mchawi anatawala kwa hii compound sasa hatuko. Mtoto mmoja aliyekamatwa kwa anga anapaa usiku akitembea, akikamatwa the whole family, baba, mama, ndugu zake, munaweza mkaota kwa nyumba na mujui nini inafanyika. Kila mmoja anaota hii, mwingine anaota hivi, mwingine anaota hivi, na mmekamata mpaka hata kama ng'ombe inashikwa kwa boma, hamusikii, mmesambazwa usingizi. Mmesambazwa usingizi hapo. Kuna mtu anaelewa? Inamaanisha mtu mmoja tu amekamata anga. Si leo tufunguliwe sote hapa kwa jina la Yesu Kristo.